Mungu anasema tu kama umejua dhambi yako, kuja, let's reason together. Mungu nisamehe, enyewe nimejipata nimemtukana, nimejipata nimemdharau, nimejipata nimemchukia. Mungu nisamehe, nimemchukia huyu, nimemdharau huyu, nisamehe, maana sifai kudharau mtu. Unaingia kwa kilindi, unasemeza, unasamehewa hapo kwa hapo. Mungu hana mzaa na msamaha, hawezi kosa kukusamehe, maana hakuna mwingine wa kukusamehe isipokuwa Yesu peke yake. Na akikunyima msamaha, anajua utaupata wapi, anajua hakuna hata mamako hawezi kukupa msamaha wa kuingia mbinguni, ni Yesu peke yake. Na anasema hata kama uliua, ukienda kwake anakusamehe. Hata kama ulifanya makosa gani, ukienda kwake anakusamehe. Dhambi nyekundu ni gani? Si ni dhambi ya kuua watu, kumwaga damu, lakini unaenda kwake unasamehewa. Mtu anaitwa Paulo aliua, tena si wenye dhambi, aliua wenye haki, lakini alipomgeukia Yesu alisamehewa. Hakuna dhambi isiyosamehewa hapa duniani, hakuna dhambi inayokataa kusamehewa. Ni ile hutaki kusamehe wengine na wewe unalia kwa Mungu nataka kusamehewa. Huwezi, huwezi, huwezi. Hiyo ujue, hata kama unatubu na usamehe wengine, hiyo uweke kwa akili yako, siwezi, hata nikitubu sitasamehewa.